Hakika ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu hapa Data Sports. Na odha wako ni mimi, naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala haujakosea, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana ni kuelekea kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na Singida Fountain Gate FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Kitapigwa kweli kweli. Ni mchezo wa aina gani? Lakini hasa tutapata kidogo kikosi ambacho tunakitarajia kuwa ni kikosi cha ushindi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, endelea pia kufurahia matangazo jadidi kweli kweli, endelea pia kuselelea utamu wa matangazo ya Data Sports. Lakini wacha nikwambie tu, tunapewa nguvu wakati huu bwana na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanasafirisha mara mbili mpaka mara tatu kwa wiki moja. Bana, si kitoto hawa. Lakini pia taarifa njema kwako wewe mfanyabiashara ni kwamba mzigo unaposafirisha na Jaba Solutions International Trade, usalama ni juu yao, lakini pia uharaka wa mzigo wako pia ni juu yao. Hawa hawana mbambamba. Fanya hivyo ili mzigo wako ufike salama salimini. Lakini pia tunapewa nguvu na sabuni bora kweli kweli za kudekia, kuoshea vyombo, kufulia, kunawia mikono na kufanya familia yako ikingwe vizuri kweli kweli na bakteria. Hapo anazungumza na Ola. Bana, Ola ni miongoni mwa sabuni hatari kweli kweli. Kama utadekia ndani kwako, harufu yake inabaki kuwa nzuri kweli kweli, zitanukia. Lakini kubwa na la mwisho, endelea kufurahia maisha ya Data Pesa ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Watu wanashinda, wanabadilisha maisha, wewe tu ndiye ambaye unasubiri. Data Sports kwenye vitu vyetu vyote bwana, no bla bla. Yusuf Katalambula, habari za wakati huu?
Yes.
Kwanza uko vizuri bwana?
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Mnyama leo anacheza, mnyama hataki masiara.
Mm.
Leo anataka alama zake tatu muhimu ili ajihakikishie kwamba anaendeleza vizuri zile mbio za ubingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Mm. Yeah, mnyama leo yupo katika dimba ambalo watu wengi wanaamini ni dimba ambalo lina nuksi na wao. Kwa hiyo tunasubiria tuone, je, kweli ni nuksi au kikosi tu bado hakijakaa sawa ya.
Ndio akijakaa vizuri, okay.
Mm.
Ndio, mimi nataka utuambie kwa jinsi ambavyo tunakitazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi cha Singida. Mengi tulizungumza bwana. Singida kikosi chao kama vile kimemegeka megeka hivi. Wengi ndio wale ambao tuliwaona walicheza na Young Africans hapo jana, namaanisha timu ya Ihefu.
Ihefu.
Wengi pale wametokea tokea Singida bwana.
Mm.
Hebu nipe kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho unahisi mwalimu akiingia hivyo Suleiman Matola pamoja na wenzie wanaweza kwenda kupata matokeo. Mchezo huu pia mwalimu Benchika atakuwa hayupo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm. Yeah.
Inonga Baka pia atakosekana kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Hicho.
Yusuf Katalambula.
Yeah. Ni mchezo ambao unachezwa mida ya saa 2:15. Hii ni mida kwa ndugu zetu kule Zanzibar.
Ndio.
Sasa katika michezo ya Mapinduzi muda huu ndo unatumika sana.
Very sure Katala.
Kikosi ambacho pengine leo mwalimu anaweza akaenda kuanza nacho, ambacho mimi naamini kinaweza kawa ni kikosi cha ushindi kwa kuzingatia ubora, kwa kuzingatia pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini mbinu na staili ya Simba, basi kikosi hiki kinaweza kikaenda kuwapa wao ushindi.
Naam. Okay. Ndio.
Golini Ayubu Lakred ataendelea kukaa golini.
Okay.
Tumeona amekuwa na fomu nzuri sana katika hizi mechi ambazo mwalimu ameweza kumpa nafasi.
Ndio. Ndio.
Lakini fullback namba 2 Shomari Kapombe bado ataendelea kukaa kwenye nafasi yake. Fullback namba 3 atakaa Mohamed Hussein Zimbwe, kapteni msaidizi.
Ndio.
4 na 5 atakaa Che Malone Fondoh pamoja na Kenneth Juma, ambapo watadabu hapo kwenye 4 na 5.
Ndio.
Kwenye viungo wawili kwa maana 6 na 8 atakaa Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Babakar Sal, watadabu hapo kwenye hiyo namba 6 na namba 8, kwa sababu bado taarifa kumuhusu Sadio Kanouté bado haijawa confirmed.
Ndio.
Kama atakuwepo basi anaweza Babakar Sal akaanzia nje, halafu Sadio Kanouté akaingia katika eneo lile la kiungo namba 8. Ukija katika viungo watatu wa juu kwa maana 10, 7 na 11, namba 10 namuona Clatous Chota Chama ataenda kukaa pale kwenye kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10.
Ndio. Okay.
Winga moja atakaa Luis Jose Miquissone, amekuwa na ubora, sharpness yake imekuwa nzuri sana, lakini pia ni mzuri katika kutengeneza nafasi kwa maana namuona Luis Jose Miquissone akienda kucheza kwenye nafasi ya kwenye namba 11.
Mikison, ya.
Kwenye namba 7 atakaa Leandre Willy Essomba Onana, ya wenyewe muita Somba Somba, Ronaldo wa Bongo.
Esomba Onana, Ronaldo wa Bongo.
Ndio.
Ataenda kucheza pale kwenye namba 7 kwa sababu faida ya kumchezesha kwenye namba 7 ni kwamba Onana ana uwezo wa kucheza namba 7 lakini ana uwezo mzuri wa kucheza namba 10.
Ndio. Ndio.
Clatous Chota Chama ana uwezo mzuri wa kucheza namba 10 lakini ana uwezo wa kucheza kama namba 7.
Namba 7, okay.
Kwa maana watakuwa wanabadilishana kutokana na mpinzani yupo vipi. Kwa maana kama Clatous Chota Chama atahitaji kutokea pembeni, basi yeye atashifti kwenda kwenye namba 7, alafu Onana yeye atarudi kwenye namba 10.
Ndio.
Lakini pia kama Onana atauhitaji sana kukaa nyuma striker, pia watakuwa wakibadilishana. Kwa hiyo hii inaweza ikawa changamoto sana kwenye safu ya ulinzi ya Singida Fountain Gate. Lakini wakati huo pia nimemtaja Luis Jose Miquissone kwa sababu pia Luis Jose Miquissone naye ana uwezo wa kucheza nyuma striker. Kwa maana Onana pia ana uwezo wa kucheza kwenye namba 11. Kwa hiyo wale watatu wa juu pale watawapa shida sana safu ya ulinzi ya Singida Fountain Gate, na hapo ndipo kutakuwa na kiini cha wao Simba kuweza kupata ushindi. Lakini kwenye namba 9 ni Pa Omar Jobe, amekuwa na uwezo mzuri sana licha ya kuwa mara kadhaa pia amekuwa akianza Fred Michael Kouablan, lakini bado Fred Michael Kouablan kuna vitu ambavyo anavikosa licha ya kuweza kufunga goli katika mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini bado Pa Omar Jobe amekuwa na kitu cha ziada kumzidi Fred Michael, hasa hasa katika maamuzi.
Okay.
Fred Michael ni mchezaji ambaye anaweza akapata mpira lakini akahitaji kudribble, akawa ana vitu vingi ambavyo kwa namba 9 sio sifa sahihi, lakini Pa Omar Jobe tumeona hata shoot amepiga mashuti mengi kuliko Fred Michael. Kwa hiyo mwalimu leo ataenda kuanza na Pa Omar Jobe. Hiyo ndicho kikosi ambacho naamini Simba wanaweza kupata ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate Singida.
Ndio, hicho ndicho kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho Yusuf Katalambula anahisi kikipangwa hivyo basi mambo yatakuwa mujarabu kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, endelea pia kuselelea matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka hapa Data Sport. Lakini wacha nikwambie tu bwana, wekundu wa Msimbazi Simba leo watahitaji alama tatu, maana wako nyuma ya klabu ya Yanga alama 10 mpaka sasa. Yanga jana ilipata ushindi mzuri kweli kweli mabao 5-0 dhidi ya Ihefu Wanambogo hawa. Ikumbuke mchezo wa kwanza Yanga alikubali kupoteza kipigo chembamba cha mabao 2-1. Goli la kwanza lilifungwa na Pacome Zouzoua. Baada ya hapo pia wakaja wakasawazisha na kuongeza goli ambalo halikufanikiwa kukombolewa, na mwisho wa siku matokeo yakawa hivyo. Jana Yanga walilipa kisasi. Ibrahim Abdullah Bacca alisema ni mchezo wa kisasi na kisasi ni haki, na kikaenda pia kulipwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, pembezoni kidogo mwa jiji hili la Dar es Salaam. Yusuf Katalambula, umemzungumza Onana hapo, lakini kuna wachezaji ambao pia umewagusa.
Naam. Yeah.
Ukimtazama Essomba Onana akiacha mambo fulani hivi, ni miongoni mwa namba 10 bora kweli kweli, ama winga bora kweli kweli kwenye ligi yetu kwa kutokea. Kuna kitu ambacho mimi nakiona Onana kama vile akipunguza kucheza na mashabiki wanataka nini, anaweza kuwa mchezaji mzuri sana.
Oh, umeongea kitu kizuri sana lakini kuna vitu huwa havibadiliki.
Okay.
Yaani hata iwe vipi, kwa sababu vitu vingine vinakuwa ni hulka ya mtu.
Ndio.
Sometime pia pengine labda ubora huu ambao tunauona labda unachagizwa na mashabiki.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka kuna interview aliwahi kufanya Ronaldinho akasema kwamba unaweza mtu ukawa unataka kufanya jambo lakini mashabiki wakakulazimisha wakafanya jambo jingine.
Okay. Yes.
Ndio kama pale, kwa sababu kuna mashabiki wanaweza kila shabiki anaongea lake, wengine shoot shoot, yani anakulazimisha upige, lakini wengine wanakushangilia. Kwa hiyo pengine labda Onana labda speed yake ama maamuzi sometime anafanyika kutokana na mashabiki kile ambacho wanakitaka.
Mashabiki, okay.
Kwa hiyo kubadilika ni ngumu kiukweli, lakini kama ulivyosema, kama kweli ataweza kubadilika basi atakuwa ni mchezaji mmoja ambaye ni hatari sana. Sasa nani wa kumbadilisha? Wa kumbadilisha ni mwalimu, kwa sababu mwalimu anaweza kukaa naye katika uwanja wa mazoezi akamwambia kwamba moja ya sifa yako wewe ni kufanya kitu moja mbili tatu, lakini timu yetu tunahitaji moja mbili tatu.
Yeah. Ndio.
Kama utafanya vitu hivyo, basi hakikisha kila kitu kinafanyika kwa wakati wake. Mfano, mchezaji anaweza akawa amereceive mpira, lakini akiangalia mbele kuna mabeki wa timu pinzani na yeye hana mtu ambaye anaweza kaanza naye.
Ndio.
Mchezaji huyu anaweza akaamua kupunguza ile watatu afu akashoot ama akatani nyuma na kwenda kucheza na mtu mwingine. Kwa maana chenga kama chenga sio kwamba zikatazwi kabisa, zinakatazwa, lakini inabidi zitumike katika sehemu sahihi. Kwa hiyo Onana Kweli amekuwa na mambo mengi, lakini sometime kuna vitu ambavyo anavifanya vinamlazimu. Umeona goli ambalo amefunga dhidi ya Coastal Union.
Yes.
Ilimlazimu kapunguza ya kwanza, ya akapunguza ya pili, ameshuta, ameweza kufunga.
Goli la ushindi.
Kwa hiyo kama atakuwa anacheza direct football, ni moja ya wachezaji ambao ni bora sana kuwahi kutokea. Ukiangalia hata misingi yake ya mpira ambao amepitia kwa sasa, ana umri wa miaka 23, amepita Rayon Sport, lakini huko nyuma amepita kwenye academy moja ambayo ipo pale Cameroon, na tunajua nchi ya Cameroon ni nchi ambayo inazalisha vipaji vingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo Onana bado kwangu mimi naamini ni mchezaji mzuri sana kama ataweza kubadilika kucheza na jukwaa, lakini kile kitendo cha kubadilika tu pia bado ni changamoto kubwa. Pengine labda wamvumilie ama leo, ama la, mwalimu anajua nini ambacho atakifanya juu yake.
Ndio, ni Onana huyo miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli kwa kutokea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kiwango chake ni kikubwa na akiwa fit anakupa kile ambacho wewe mtazamaji wetu unakihitaji bwana kukiona kutoka kwake. Ni miongoni mwa sajili ambazo Simba imefanya vizuri kweli kweli, lakini kwa mtazamo wangu naona Onana kama ataamua kutulia hivi na mwisho wa siku kuacha kucheza na jukwaa, basi ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli na kuisaidia timu hasa kwenye kupata matokeo yale ya ushindi. Onana ana kila kitu bwana, ana spidi, ana kasi, anajua mpira na vitu vingi kweli kweli, amejaliwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hivyo ni jambo la kumshukuru yeye Bwana Mungu, maana Onana amepewa kile ambacho mchezaji wa mpira anatakiwa kuwa nacho.
Right.
Tuangalie pia kwa haraka haraka bwana Yusuf Katalambula, kikosi cha Singida United, Singida Fountain Gate FC kimebomolewa bomolewa sana, wachezaji waliobaki kule ni wachache sana, akina Deus Kaseke, akina Beno David Kakolanya ndio wachezaji ambao wamesalia salia, akina Gomez, kina Bruno hao ndio hivyo wamesepa.
Yeah. Kolanya. Wameondoka. Yeah.
Wachezaji wengi sana wameondoka, kina Maruf Tchakei, wengi wamesepa sepa pale, wale nyota wa kutumainiwa. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kama kazi inaweza kawa nyepesi hii ukitazama kwa jicho lingine, nini sasa kifanyike na timu ya Singida Fountain Gate ili wasiruhusu mabao mengi? Maana Simba sasa ni kama mbogo ambaye amejeruhiwa, wanataka alama tatu ili wamfukuze mtani kwenye kilele cha ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Bado football ina vitu vyake na football inatakiwa kuheshimiwa.
Okay. Ndio.
Haijalishi kaondoka nani, amekuja nani, lakini bado football imebaki kuwa ni mchezo ambao hautabiriki, na ndio maana unaona kuna kampuni nyingi sana za sasa hivi kutabiri na bado watu wamekuwa wakiliwa, kwa sababu mfano mzuri tu
Very sure Katala. Ndio, kuna kampuni pia nyingi zinauza odds ili watu wale waindi, lakini bado shughuli inakuwa nzito.
wale, lakini bado anapigwa. Ndio ujue mchezo wa mpira.
Yeah, very sure.
Labda tu nikukumbushe, pengine unaweza ukaumia, pole sana kwa kuongea kauli hii, timu yako ambayo inaburuza mkia, Mtibwa Sugar ni moja ya timu dhaifu sana, na mechi yake ya kwanza alifungwa goli 4 na Simba.
La, wewe acha tu. Ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa dhaifu.
Mpaka sasa bado dhaifu.
Zilikuwa dhaifu bwana. Sisi tumempiga mtu pale Tanzania Prisons.
Okay, zilikuwa dhaifu. Na ndo hapo kwenye pointi yangu. Kwa maana Tanzania Prison mnyama, umeona?
Mnyama mwenyewe kamshindwa Tanzania Prisons.
Kwa hiyo Tanzania Prison alimfunga mnyama.
Ndio, kaja sisi tukamwadabisha.
Lakini yeye kaenda kufungwa na timu ambayo ni dhaifu.
Tukamwambia tulia. Acha mambo yako. Timu ambayo ilikuwa dhaifu.
Timu ambayo ilikuwa dhaifu, ambayo tunatarajia pengine tunaweza tusimuone msimu ujao kama ataendelea vile.
Yes. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Mtibwa msimu ujao tunaye kwenye ligi.
Yeah, hapo ndo unaona sasa maajabu ya mpira, kwa maana mtu katoka kumfunga mtu ambaye ni title contender, kaja kafungwa na timu ambayo ipo na timu ambayo imara, lakini wapo nafasi ya mwisho.
Na timu imara.
Kwa hiyo hata Simba leo anaenda kukutana na timu ambayo kweli imevurugika, uti wa mgongo wa timu wote umeondoka, kina Maruf Tchakei, kina Meddie Kagere, kina Duke Abuya, kuna Lupia, wachezaji wengi ambao wameweza kuondoka.
Ndio. Very sure Katala. Yeah. Ndio.
Lakini licha tu wachezaji kuondoka, pia hata kocha pia ameondoka, kocha mkubwa pamoja na msaidizi Nizar Khalfan.
Yeah.
Lakini bado mchezo wa mpira unabaki kuwa ni mchezo ambao umekuwa hautabiriki. Pengine kama atakuja vizuri Singida wanaweza kupata matokeo, lakini kama atakuja kizembezembe wanaweza pia wakafungwa goli nyingi. Na chingine ambacho kinaweza kikawakosi ni kutokana na kile ambacho anakifanya klabu Young Africans, ushindi wa goli 5. Simba nao wanatamani kufanya hivyo, lakini wanakosa timu ya kuifunga goli hizo. Kwa hiyo pengine labda kama mashabiki nao watapaza sauti, maana timu hizi zetu zinaendeshwa na mashabiki.
Yeah.
Mashabiki wakianza kupiga kelele, oh, timu yetu hivi hivi hivi, ili kuwalizisha, basi watajitahidi wapate ushindi mnono. Kwa hiyo kama ulivyosema, timu imeparaganyika, pengine Simba wanaweza wakaja na moto wao kweli wakapata ushindi mnono, lakini pia sisemi kwa 90% kwamba Simba anaweza kupata ushindi mnono kisa tu eti Singida Fountain Gate wachezaji wengi wameondoka, kwa sababu bado naheshimu mpira umekuwa na matokeo ya kikatili kweli kweli.
Yeah. Ya kikatili kweli kweli.
Kwa hiyo tusubirie dakika 90 nini ambacho tutakiona kwa muda huo.
Very sure Katala.
Lakini pia niwakumbushe watazamaji kwamba Leo ndo siku ambayo draw inachezeshwa ya CAF Champions League. Kwa hiyo Data Sports itakuwa live baadaye, tutaonyesha kile kile ambacho kinaendelea. Mengine Cisco nadhani utawainform watazamaji wetu nini ambacho takifanya kwa baadaye.
Tumalizie kwanza hapo hapo kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na Singida. Kwako wewe ni nani ambaye unampa nafasi kubwa ya kupata ushindi wa matokeo mazuri kweli kweli na kuibuka na alama tatu kwa jinsi ambavyo ukivitazama vikosi vya timu zote mbili? Yusuf Katalambula.
Simba Sports Club.
Ndio. Bana, ni Yusuf Katalambula huyu amemaliza hivyo, yeye anaipa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba alama tatu zote kwenye huu mchezo dhidi ya Singida ambayo imepoteza nyota wake wengi kweli kweli, na nyota wao wengi bila shida wala shaka yoyote, asilimia kama 70 hivyo walioondoka kwenye kikosi hicho wametimkia katika timu ya Ihefu. Ihefu ni dume kweli kweli, lakini jana wamekutana na wanaume wa shoka kweli kweli. Mwisho wa siku dakika 90 zikaonyesha nani alijipanga vizuri. Yanga ikaonekana wamejipanga vizuri, wakaibuka na ushindi wa mama mkanye mwanao, mazoea sio mazuri, sipendi shobo, mabao 5-0, kipigo cha udhalili kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa na Yusuf Katalambula, lakini wacha tu niendelee kukupa taarifa njema kutoka Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana bwana Kariakoo hapo. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo ili huduma yako iwe bora kweli kweli. Wanasafirisha mizigo mara tatu ndani ya wiki moja. Usalama wa mzigo wako, lakini bila kusahau bwana, mizigo yako inafika kwa haraka zaidi. Ukiwasiliana nao watakupa taratibu nzuri na taratibu nyingi kweli kweli. Haijalishi ni mzigo gani unasafirisha, wasiliana nao tu kutoka China huko Guangzhou China kuja Tanzania, Dar es Salaam, mambo yanakuwa ni vizuri kweli kweli. Lakini wacha nikwambie pia tunapewa nguvu na sabuni bora kweli kweli ya Ola. Ni sabuni ambayo ya kisasa na harufu nzuri na inatumika kwenye matumizi kadha wa kadha, inatumika kwenye kuoshea vyombo, kusafishia mikono, pia kufulia nguo, lakini nguo yako inabaki na harufu murua matata kweli kweli. Bila kusahau inatumia kudekia na kusafishia nyumba yako kwa sababu ina harufu nzuri. Pia unaposafisha nyumba yako, nyumba inabaki ikiwa na standard nzuri, harufu nzuri, watu wanaenjoy. Na sabuni ya Ola bwana imetengenezwa na vifaa muhimu kweli kweli, vifaa tali, vifaa vizuri kwa ajili ya kuondoa bakteria mikononi mwako, lakini inawakinga pia watoto wako. Ola inakinga familia yako juu ya bakteria. Na mwisho kabisa nikukumbushe pia, endelea kucheza Data Pesa bwana, watu wanashinda mapesa mengi kweli kweli. Unasubiri nini? Muda na wakati huu ni wa kwako, fanya hivyo ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Lakini wacha nikukumbushe pia, baadaye hapa tutakuwa na Godlisten Muro pamoja naye brother Geoffrey Mwamnyanyi kwa ajili ya uchambuzi wa draw ya CAF hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia tutakuletea uchambuzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu ya Singida endapo tu mchezo huo utatamatika. Tuwe sako kwa bako, endelea pia kuwa nasi kwenye kile ambacho tunaendelea kukupa wewe mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vyote vinavyoendelea hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.